Inakuwa vipi mwanafamilia wa Safi Online? Ni wakati mwingine tena huwa hapa tumekutana ili tuweze kujuzana habari zinazoendelea kutrendi huko kwenye mitandao ya kijamii. Tuko hapa na video ambayo ameiposti DC Mwijaku kupitia ukurasa wake huu wa Instagram. DC Mwijaku ni kati ya wanaume, ni kati ya Watanzania ambao walikuwa hawaamini swala la Whozu kulelewa na Wema Sepetu. Leo hii DC ameenda kwa nyumbani kwa Whozu na ameweza kutuonyesha nyumba ya Whozu na maisha ambayo Whozu anayaishi. Ni bonge ya mjengo, ni nyumba ya maana sana. Whozu anaishi jamani, sisi wengine tunaishiria tu. Hebu tutazame moja ya video hii hapa ambayo DC Mwijaku ameweza kuipost katika ukurasa wake huu wa Instagram. Tukirejea tu tutasoma nini DC amekiandika baada ya kufika nyumbani kwa Whozu, kumkuta Whozu na maisha ambayo anayaishi. Kumbe Whozu halelewi na Wema Sepetu.
Oya, kwa taarifa za ndani hapa ndio anakaa Nahisi Whozu anakaa hapa. Ngoja tupate uhakika kwa taarifa za ndani. Bro, vipi Tony? Bwana mwenyeji baina hayo, mwenyeji mwenyeji.
Mwenyeji sana.
Nimeambiwa hapa anaishi Whozu.
Ndio hapo anapoishi Whozu baba.
Ndio hapa. Basi nenda, nenda chibaba. Tujue ukweli uko wapi. Dogo vipi? Mama wewe shwari. Kwema. Sasa unijui mpaka unasimama mlangoni dogo wangu. Vipi yupo nani Whozu?
Mbona?
Eh? Mwa wacha kijana wangu aingie huyo. Wewe unijui?
Kujua bro.
Sasa Whozu yupo. Wewe mimi siwezi kumpigia simu Whozu wewe. Yaani kuja kwa Whozu nipige simu? Wewe vipi mdogo wangu? Jamani, niliwaambia maisha anayoishi Whozu haya hapa. Kwanza angalia minyama iliyopaki hapa mdogo wangu. Tazama minyama iliyopaki hapa. Walosema Whozu analelewa wako wapi? Walosema Whozu analelewa. Wewe acha kumpigia simu. Acha kumpigia. Nisikilize, usimpigie simu. Tulia. Niheshimu, umeshasikia? Niheshimu. Wewe unijui mimi ni nani?
Ngoja kwanza.
Hakuna kumpigia.
Hajaniambia kama unakuja. Mimi sina kujua bro.
Hakuna kumpigia. Njoo.
Mimi nakujua, ngoja kwanza.
Tulia. Njoo, tulia. Tulia kama alikuwa anajipanga hivyo kula kwanza. Tulia, tusubiri nje. Eh bwana, maisha ya Whozu haya. Maisha ya Whozu. Njoo, zunguka. Nenda. Nenda kule. Nenda kule fasi fasi. Wewe, Whozu huyu hapa. Njoo. Maisha ya Whozu. Eh bwana, na picha ya mtoto wake huyu hapa. Wewe nini, tulia ndugu wangu, tulia.
Ngoja kwanza. Sawa bwana.
Yuko wapi? Anarekodi, tulia. Tulia bwana, wewe tulia. Bwana njoo, dining hapa. Unaona maisha ya Whozu. Mimi nilikuwa nataka kushangaa. Mtu kama Vunja Bei maisha anayoishi ni expensive. Mtu kama Frank Knows maisha anayoishi ni expensive.
Oa, Whozu.
Wewe usimuite. Usimuite, tulia. Nenda kule, simama kule. Simama kule mdogo wangu. Sasa tunakwenda chumbani kwake. Tunakwenda chumbani kwa Whozu. Imagine Vunja Bei asingokubali Whozu aendelee kulelewa. Tazama mjumba huu. Njoo chumbani, njoo chumbani. Tulia. Wewe mdogo wangu nitakupiga sasa.
Sasa chumbani kwa.
Nitakupiga mimi mtu wa content.
Ngoja kwanza nimuite bwana.
Umuite wa nini? Umuite wa nini? Wewe Whozu mtoto anamzuia nini? Mtoto anamzuia Whozu huyu hapo. Whozu anakaa gorofani huyu hapo. Huyu hapo Whozu. Wewe mdogo anamzuia nini? Whozu anamzuia nini mdogo? Rudi kule. Wewe unataka kumzuia nini? Whozu huyu hapo. Kijana njoo kijana. Twende chumbani. Nikaangalie chumba, tukakione chumba. Sasa twende kwenye chumba kwanza tujue au wewe. Hapo watu wanasema unakaa kwa wewe, kumbe unakaa. Kule unataka nini? Kule unataka nini? Ngoja acha kulaumu bwana. Najua umaindi utamaindi lakini vitu vingine niachie mimi. Sasa wewe una mind unanimaindi mimi? Sasa mimi unanimaindi mimi?
Leo sasa taratibu mama.
Sasa hii ndio najua sisi kwani nimefanya kosa gani? Wewe kosa gani? Mbona unakuja? Mbona tunaonanaga kwenye mabati tunapiga picha? Ukija ofisini mbona tunapiga picha? Kwa kwako tusipige, si ndio? Eh bwana, mjengo huu hapa. Ndugu yangu anaishi gorofani.
Ndio naenda kwenye nini?
Ndugu wewe kwa nini unataka kuonyesha maisha yako Whozu? Mimi nikwambia hakuna kitu ulichokijua maisha haya. Hakuna kitu ulichokijua. Hakuna kitu ulichokijua. Na unatakiwa uombea. Mbona upaka? Mimi nikajua kuombea nije nipavuruga.
Naenda sio ndio. Naenda mbele.
Twende chumbani. Ndugu yangu
Ndio chumbani kwangu bwana, mambo ya chumbani na.
una demu. Una demu.
Sio.
Una demu. Una demu. Una demu. Na nilijua tu unamchezea Wema. Nilijua. Nilijua. Ndio maana unaenda kwa Wema. Nazungumza kitu gani? Nimezungumza kitu gani? Ukweli usemwe. Eh bwana, ndugu yangu unaishi.
Wewe unataka nini?
Ona.
Ah, acha kurekodi, mwache na rekodi. Hiyo kurekodi usinizuie wewe.
Mwijaku nakwambia hapo kwenye kamera.
Wewe nyamaza.
Ona mama mkusubiri.
Ah, sasa wewe kwako mimi kumzuia. Mimi wakuzuia wewe. Acha upumbavu. Wewe mbona unakuja? Wewe
Bro, ungesubiri kwanza.
Unakosea.
waacha kusubiri kitu gani? Unajua kitu gani ujumbe tukane wapi Whozu mimi wewe?
Unatakaje mwenyewe?
Ngoja, wewe kwa wewe unataka nini? Watu wanasema mimi nijibu swali moja. Kwa wewe unataka nini?
Mzee anajua mkuchukua tu na nini.
Ah, kule unaenda.
Wema si hapo, wema na kwangu na mkuchukua.
Najua si hapo nimeona ununio.
Ah, kule vyakula tu.
Kumbe unafanya chakula. Eh bwana, wapumbavu.
Njoo bana twende vizuri.
Ah, ngoja.
Wewe
Ah. Oya, mwanaume anaishi mdogo wangu. Ah, hizi wewe ukaonyesha ukavuruga. Haya ndio maisha sasa.
ah, twende ndani.
Ukisikia msanii anaishi ndio huyo. Unanipeleka nje kafanya nini? Letee maji, kalete soda.
Uzoea kwa wema ukae.
Kalete soda maji. Eh bwana, kinanda nini ndugu yangu unaishi. Umepoa! Watu umepoa!
Kupiga zaidi.
Umepoa! Ukinipiga na wewe kesi, nakupa kesi. Umenipiga, umeniumiza, mimi na ugonjwa wa kuanguka.
Acha useme.
Ah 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 ah. Whozu, acha kumaindi vitu vidogo bwana kulikoni.
Ah, tosha bana, sikumind bana, mzuri busara basi mjako bana. Makelele nini?
Sasa kulikoni kwani kuna tatizo gani ndugu yangu? Wewe mimi na mangapi unaambia nisupport nyimbo zako? Acha kumaindi vitu vidogo ndugu yangu.
Basi tulia basi.
Alafu mtoto mwambie awe na adabu huyu. Awe na adabu, ananizuia mimi.
Niletee niletee maji hapo.
Mimi hujui niletee soda, sio maji.
Haya basi.
Soda. Unaondoka? Mimi nikajua kuombea nije hapa nijimwamba fai.
Ndo nasema.
Eh bwana, maisha halisi ya Whozu haya hapa. Picha ya mtoto wake. Cheti kile cha Pangani, maisha yake kikubwa.
Unalipwa?
Silipu na mtu. Halelewi. Halelewi. Wewe nimekuja nipe simu yangu.
Nafikiri umeweza kuitazama moja ya video hiyo, video ambayo inazungumziwa sana katika mitandao ya kijamii. Ni video ambayo imepostiwa na DC Mwijaku. Mimi niliwaeleza ya kwamba Whozu na Wema Sepetu wanapoishi ni karibu sana, yaani kutoka hapo kwa Whozu kwenda kwa Wema Sepetu ni hatua chache tu unafika, yani ni kama jirani tu. Akisimama hapo Whozu getini kwake akaita Wema au Chimama, lazima Wema Sepetu atoke nje, kwa sababu atakuwa ameisikia sauti ya bwana yake ambaye ni Whozu. Sasa DC Mwijaku yeye hakuishia kuposti nyumba hii na maisha ambayo anayaishi Whozu nyumbani kwake. Hapa alikuja akasema kwamba hatimaye nimefika kwenye kasiri la Whozu Mbweni. Maisha yana siri kubwa sana haya kwa kweli. Ningeshangaa sana kama Whozu angekuwa analelewa, ningeshangaa sana. Yaani kitu ambacho kingemshangaza DC Mwijaku ni kama Whozu angemkuta analelewa, ni kitu ambacho kingemshangaza sana. Ila hapa najua nitachukiwa sana na kina Frenki Vunjabei na Frenki na Whozu pia mwenyewe. Ila nimefurahi kuyajua maisha ya Whozu. Nimegundua Whozu hapendi show off. Nimegundua Whozu ni mtu ambaye hapendi show off. Moja ya maneno ambayo DC wa Instagram ameweza kuyaandika kupitia ukurasa wake huu wa Instagram baada tu ya kuposti video hiyo ambayo tumetoka kuitazama hapo.